Mimi nakwambia wewe mpe hela. Sio, umenielewa? Sasa unafikiri demu kwa sababu hela sibadilike. Wewe mbaili hela umpi. Unataka tu upige hela utoi. Unafikiri nini kinatokea?
Hakuna ambacho hakosi.
Kwa mpunga unampa?
Mpunga nampa, yani kila kitu nampatia. Ila akabadilika.
Ukipiga simu?
Wakati mwingine anipokelei simu. Yaani kabadilika kweli. Kwa nikaona ngoja niende kwa rafiki yangu nikaombe ushauri nifanye nini ili.
Sawa, sasa sikiliza. Mimi cha kufanya hapa, mimi nitajaribu kuongea naye. Sawa? Nitamuuliza bwana, vipi mbona siku hizi unamchinjia mwanangu? Afu nimsikie yeye ana tatizo gani? Kwa sababu haiwezekani tu mtu abadilike bila sababu. Hapo ndio kuna sababu.
Ya kweli kutakuwa na sababu.
Unaelewa sijui ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niachie siku mbili tatu hizi niongee naye, niweke mambo sawa, afu mimi nitakujulisha.
Sijui nani ambaye anampa kiburi sasa hivi? Yaani hata sielewi yani.
Sasa usianze kwa hayo. Au usiawaze. Sasa sijui nani anampa kiburi nao. Inawezekana tu ni wewe mwenyewe labda umhandle vizuri mtoto.
Hamna, yani hawezi akabadilika hivi hivi, kutakuwa na mtu ambaye anampa kiburi. Unaona? Yaani hawezi kubadilika hivi hivi tu eti akabadilika.
Basi wewe usijali mwanangu, mimi nitahakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Au sio? Mimi nitakuvutia waya, wewe usiwaze kwa sababu niko nataka nitoke sasa hivi.
Ah.
Mimi nitakuvutia waya.
Poa basi mimi ngoja niende.
Hamna noma mwanangu. Sasa usiwaze sana.
Allah.
Yaani kanizingua kinoma noma, kaongea, kalalamika. Yaani kanikata.
Sasa bibi na wewe, mwili wote huo anakuzingua yule mtoto.
Yaani sio kwamba eti sijui amefanya. No, it's like unajua kuna ile mtu anaongea kitu afu kwamba huyu anachoongea anakifahamu. Wewe naye mpunguzie, usimfanye hivyo, yaani usimtese sana mpaka akaanza kuchunguza chunguza. Kwa sababu yeye anavyodai kwamba kuna mtu atakuwa anakupa jeuri wewe. Sasa watu wajue kama mtu mwenyewe ndo.
Sasa na unakosaje kuacha kunipa jeuri mpenzi wangu eh? Na unajua raha zote nazipata kwako. Nampeleka wapi yule?
Sawa, Sawa, lakini sasa yani unajua mtu atamwache basi taratibu.
Kwa nisimnyanyase.
Kuna zile steps. Yaani usimnyanyase kwa sababu ukimnyanyasa mimi nafurahi, lakini usimzidishie dozi.
Sasa unavyosemaje nimnyanyase afu nisimnyanyase sana? Mimi nataka nimnyanyase ajisikie vibaya kwa sababu yule king'anizi. Alafu mimi nakupenda wewe unajua.
Mtoto utaniangusha eh?
Amna bwana baby, yule sasa hivi akija kukulalamikia, wewe fanya kama unambullshit hivi.
Na mimi nitamwambia tu bwana, sikiliza, wewe maliza naye mwenyewe. Mimi niwaachie.
Una akili baby. Mwah. Nakupenda.
I love you, baby. Tena tu ndani bwana,
Kweli?
mimi si mambo yako wewe bwana.
Wewe naye wewe. Basi twende.
Tangulia mimi nataka nione nyama.
Ah, twende wote bwana.
No, baby. Wewe.
Kwa nitangulie.
Yeah. Tangulia basi. Jamani, jamani. Yeah.
Twende bwana.
Wewe. Shoti, wewe kufa tu rafiki yangu.
Kama nilivyokuambia bwana mganga.
Ndio, ndio.
Sasa hivi mambo yangu hayaendi vizuri kweli yani.
Mambo yako hayaendi vizuri.
Yani sasa hivi yani kibiashara kweli yani biashara imeyumba kweli yani.
Biashara haziendi.
Haziendi kweli.
Mwili wako wanauchezea kijana.
Ndio hivyo bwana mganga, sasa hivi biashara haziendi kabisa yani. Kila nikinunua mzigo naoza tu. Nilikuwa nahitaji.
Mkuu, mwili wako kuna watu wamekufunga.
Amenifunga.
Nyota yako iko vizuri, lakini kuna watu wanakuchezea, wanakufunga. Mimi kama mganga, mimi nitakupa dawa na wote utawaona bayana, utawajua mbaya ni upi, mwema ni upi. Sasa sasa, sema tawile, sema tawile.
Sawa mganga. Sawa mganga. Tawile. Tawile mganga.
Kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa sawa.
Sawa sawa mganga.
Utaweza kuua?
Niko tayari mganga.
Uko tayari?
Niko tayari mganga.
Una moyo wa kijasiri kweli?
Ndio ndio mganga.
Itikia kama mwanaume, una moyo wa kijasiri.
Ndio mganga.
Utaweza kuua?
Nitaweza.
Mganga.
Alilia mtoto kapewa kamshindwa.
Alilia mtoto kapewa kishindwa.
Ndugu yangu sasa ndo mambo gani haya ndugu yangu?
Subiri kwanza ahudumiwe mwenzako na wewe utahudumiwa.
Hamna, mimi ndugu yangu kuja kutaka.
Vipi huyu? Sielewi, anasema ndugu yako mnafahamiana.
Vipi kwani ndugu yangu?
Sasa umekuja kumsema sasa ndakuwa na wakuwa nini ndugu yangu kati mimi ndugu. Wewe tusameheane bwana, mimi na ndugu bwana.
Sasa msamehe kwa lipi?
Halo, ugomvi wenu msulete hapa bwana. Hapa ofisini kwangu mimi na wateja wengi mjue.
Mwenyewe si mwelewi huyo.
Wewe sikia nikwambie ndugu, wewe mimi niwe radhi bwana. Mimi shemeji mwenyewe nilegeza nikapiga mara moja tu, utakuja kuniua.
Ah. Kumbe.
Tumfanyeje huyu?
Huyu madisha wechula mganga.
Eh?
Nianze naye huyu.
Chura.
Mganga fanya yako.
Sogea huko. Sogea kwa huko.
Bwana.
Sogea.